Ninawasalimu popote mulipo ndugu watazamaji wa hichi kituo, hamjambo, karibu ni wapashe. Serikali ya Mheshimiwa Ruto haikuona hili iwapo litatendeka. Wao waliona ni jambo la kawaida tu, eti kwamba patakuwepo na mgomo wa wahudumu wa sekta ya matatu, Wakenya wataingia barabarani kuandamana. Ladies and gentlemen, taarifa ambazo zinanifikia kwa kituo chetu ni hichi ama ni hizi. Afisi za UDA upande wa Wote Town, Makueni County zimechomwa moto. Wananchi wamechoma moto afisi za chama cha William Ruto cha UDA. Wananchi wa Wote Makueni wanasema kwamba they do not want to see anything ya UDA. Wananchi wa Wote wanaeleza zaidi kwamba serikali ya UDA ndiyo imeweza kuwatesa wananchi, na hivyo basi wameamua kuchoma afisi za UDA. Yaani tuko na rais ambaye anaongeza mafuta bei, anatoroka kutoka nchini Kenya. Sasa hivi nimeona waziri wa fedha, ukipenda pesa, mwenye anaitwa Mbadi amesema kwamba wao hawana namna, wao wanasubiri rais arudi kutoka Azerbaijan ndiposa waketi waone ni kipi ambacho watazungumza, lakini kwa sasa hivi eti hawawezi wakateremsha bei ya mafuta. The president can give orders from Azerbaijan. Things are getting worse, ladies and gentlemen. Comoros wameandamana mpaka serikali imepunguza bei ya mafuta. Kipindi ambapo ninakuchezea hizi kanda kutoka upande wa Wote Makueni, kindly ninakuomba kwa moyo mkunjufu, piga subscription, turn on notification bell, alafu fanya ile jambo, like video. Ukilike video automatically unakubali kazi ambayo ninaifanya. Karibu.
Paya ti babinga lakini mayakimanga. Chuma ni mwanzo za kompyuta ya mainga ya system ya mainga no basi.
Nina imani kwamba umeweza kuona mtazamaji wangu. Ninakueleza barabara zote nchini Kenya zimefungwa. Zimefungwa kivipi? Wananchi wamejaza kitu ambacho kinaitwa mawe barabarani. Wanasema kwamba hatuwezi tukaandamana alafu wachache wao waende kazini alafu wachache wao watembee, haiwezekani. Sasa mtazamaji wangu, the situation is getting worse, jinsi ambavyo umeona hapo. Hizo ni afisi, vioo vimepomolewa, afisi imechomwa, viti vimepasuliwa, afisi za UDA. And what has prompted Kenyans to do this? It is all about anger. Ukipenda hasira ndio imeweza kuchochea wananchi wamefanya hili.
Hasira ndio imefanya wananchi wakafanya hili. Wanasema kwamba hichi chama cha UDA ambacho kilikuwa kinajiita Hustler ni Hustler, sijui watainua mama mboga kutoka pale chini wamlete hapa juu, watapiga jeki walalahoi, wawatoe pale kumaskini wawalete hapa juu katikati. Wananchi wanasema hichi chama ndicho kinawatesa wananchi. Wananchi wanasema hichi chama ndicho kimeweza kuongeza gharama ya maisha. When you hike the fuel prices, you automatically hike the prices of the cost of living. Kwa hivyo sababu ya kwanza ambayo imechochea wananchi wamechoma afisi hizi, number one, it is because of the high prices of fuel. Wananchi wanasema kwamba ukiongeza fuel bei umeguza sekta ya usafiri, umeguza sekta ya chakula, msosi, msosi, unaelewa, ugali, umeguza sekta ya sukari, even the production companies na wao wamegoma leo. Kwa nini? Wanatumia mafuta kusafirisha malighafi yao, ukipenda product zao ambazo wameweza kuziunda kuelekea kwa consumers. Number two, Kenyans are saying that the reason as to why they burnt down this office in Makueni Wote, it is because the president does not listen. Kenyans are saying that the only language that any government can understand is protest. Na mnaelewa protest, barabara inachomwa, protest, nyumba zinachomwa hapa na pale. Mimi unajua ni mwanahabari, kabla nifanye mambo yoyote, ninaamuka ninaangalia kila kitu ambacho kinaendelea. Aha. Kipindi ambapo ninaona mfano, nimeona leo Comoros wametangaza suspension ya ongezeko la bei za mafuta. Mfano kwa kimombo wanasema kwamba Comoros has announced the temporary suspension of a new fuel prices introduced following deadly clashes across the country. Wananchi waliandamana upande wa Comoros. Serikali kumbe Comoros inasikia maandamano, wamepunguza bei za mafuta. Ila katika taifa letu la Kenya wananchi wanasema hivi, we have a president who increases the fuel prices, na akiona kwamba wananchi wamekasirika na akiona kwamba Wakenya wamekasirika, the president runs away from Kenya to abroad, anaenda kukaa pale, anaangalia situation inaendeleaje Kenya. Last month aliongeza mafuta akatorokea upande wa France. This time ameongeza mafuta ametorokea upande wa Azerbaijan, ameenda kuzungumzia mambo ya housing. Wakenya wanauliza hivi, President, Mr. President Ruto, you told Kenyans that you are going to be a listening president. Mbona unaongeza mafuta badala ya kukaa nyumbani utafute suluhu? Umetoroka, umeenda Azerbaijan. Who will listen to Kenyans when you are not around? Mr. President, Kenyans are asking those questions. Who will listen to Kenyans when you are not around? Ladies and gentlemen, sio mchezo, sio mchezo nakwambia Kenya, mambo yamechemka. Kipindi cha Uhuru Kenyatta alipoongeza mafuta yakafika 137, William Ruto alisimama juu ya gari akalia, oh, huyo mtoto wa tajiri, baba yake alikuwa rais, sasa hajui watoto wa maskini hapa chini, akiongeza mafuta wanateseka vipi? Yeye ameongeza mafuta yamefika 240, 245, ametoroka kutoka Kenya ameenda Azerbaijan. Between Uhuru Kenyatta mwenye aliongeza mpaka 130 na William Ruto mwenye amefikisha 240, ni nani ambaye alikuwa na wajali wa Kenya? See you in the next video. Kitu ambacho kinatuua sisi wa Kenya ni hii serikali ambayo inaongeza ushuru kwa mafuta. Haiwezekani Uganda inatoa mafuta inapitishia mafuta yao kutoka Kenya, yakifika Uganda yanakuwa bei rahisi.
Na sisi hapa Kenya mafuta yako juu. Sasa Uganda mafuta yao yanapitia wapi? Si ni Kenya? What is your take?